Wakati tunaona taarifa za ndoa ya Zuchu na Diamond, yaani mimi sijui ninachowaza na nyie mnawaza tofauti au mnawaza kama mimi ninavyowaza, au sisi tunawaza tofauti na Zuchu anavyowaza. I don't know. Zuchu kuwa na Diamond ni kila mmoja ananufaika. Zuchu ni msanii ambaye anamtengenezea Diamond pesa, ukimtoa Diamond yeye mwenyewe. Anayefuata pale ni Zuhura, ndio msanii mwenye brand ambaye anaweza kutengeneza pesa nyingi, hata show zake analipwa hela kubwa sana. Lakini nasema Zuchu pia anaitegemea brand ya Diamond kujikuza. Mimi kiukweli sometimes mimi sikutaka kuzungumza. Yaani nilipokuwa nazungumza show ya UK ya Diamond, nikasema mbona anyway lakini nafsi yangu imeniuma sana. Nisipozungumza hiki nitakuwa simfanyii haki Zuchu. Nitakuwa simfanyii haki Zuchu. Maana ya kuolewa na Diamond ni nini? Maana ya kuwa karibu na Diamond ni nini? Maana ya kuwa mpenzi wa Diamond ni nini? Maana ya kuwa msanii wa Diamond ni kitu gani? Yaani faida yake ni nini? Unafaidika na nini? Faida ni hizi mama. Diamond anaenda kwenye show UK, London, Manchester, Glasgow, Summer Jam. Umelala nyumbani. Mimi hiyo ndio imenishangaza. Mimi nilichojua najua Zuchu kuwa karibu na Diamond, kuolewa na Diamond, fursa kama hizi iwe priority kwako, kwa sababu Diamond hawezi kumzuia mke wake au mpenzi wake kama sehemu ya kibiashara kama hii. Hata kumlazimisha Diamond, please, show moja tu nipande, show moja tu, inakujenga vipi wewe? Mimi utanitukana wherever, najua kweli utabaki pale pale. Faida ya wewe kuwa msanii wa Diamond ni nini? Ni fursa kama hizi. Anapoenda Diamond, uko pale upate nafasi. Wewe lini utaenda kufanya show Royal Albert Hall London? Lini? Lini utaenda kufanya show Manchester? Lini? Lini utaenda kufanya show Glasgow? Lini utaenda Summer Jam? Diamond anawapandisha wasanii wa Nigeria, wanapanda kwenye show yao. Wewe umelala nyumbani. Wewe ni biashara ya Diamond. Kamwe huwezi kumwambia Diamond uende kwenye show ile akukatalie. Yaani labda uniambie kuna sababu ulikuwa unaumwa. Yaani mimi labda nitakuelewa. Ulikuwa unaumwa na hukuwa na show yoyote. Haukuwa na show yoyote. Hii fursa utaipata lini? Wanapanda wasanii wa Nigeria, wana show love, wanaonekana dunia nzima kwenye platform kubwa kama ile. Zuchu umelala ndani mama. Jux ambaye sio biashara ya Diamond yuko pale. Can you imagine? How comes msanii wake, mke wake umelala kitandani una post my husband? Sio kitu kibaya, mume wako kweli. Lakini je, ulikuwa msanii wa Diamond ili uolewe? Au wewe umekuwa mke wa Diamond na msanii wa Diamond ufanye biashara uwe mkubwa, utanue fan base yako? Hii fursa utakuja kuipata lini? Nimeona mara nyingi sana. Last time nimemuona Zuchu kapewa fursa na Diamond ilikuwa ni kwenye Blue Club Dubai mwaka jana, ile Blue Club Dubai. Ya pili ilikuwa Trace Rwanda mwaka jana pia, Trace ya Rwanda. Sijawahi kumuona tena Zuchu yuko na Diamond kaongozana kwenye show ambayo Diamond ni msanii mkubwa, ambayo wewe hufikii hata robo ya mafanikio ya Diamond. Wewe unataka kuwa msanii mkubwa. Leo hii sisi tunakusifia wewe ndio miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri. Of course, ukitaja wasanii wa kike wanaofanya vizuri barani Afrika utawataja akina Ayra Starr, akina Tems, akina Tyla. Huwezi kuacha kulitaja jina la Zuchu. Yaani wewe kuna muda ulikuwa talk of the town kwenye ile Young Famous and Africa, ulikuwa unazungumziwa mpenzi wa Diamond, mke wa Diamond. Utatoka lini kwenda kujionyesha? Hiyo fursa ambayo Diamond kaipata, una uhakika ataipata tena aje ya kuchukua wewe? Yaani hiyo ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza. Hii fursa Diamond kaipata, je, atakuja kupata nafasi kama hii anichukue na mimi nikapande kwenye stage kubwa kama hii nipate experience? Wewe haina haja ya kulipwa, uko na bosi wako, uko na mume wako, wala haina haja ya kung'ania kulipwa. Malipo ya Diamond ya kwako tu. Kwenda kupanda stejini kama pale, wewe kuosha macho, kwa sababu pale ni kuosha macho. Wewe kupata experience, wewe kupata exposure. Lini? Lini? Hivi vitu vingine vinanishangaza, yani mpaka nabaki jamani, niongee nisiongee? Ukiongea utaonekana mbaya, ukiongea utatukana, utaonekana wewe brother. Hata hicho naye jamani la kujadiliana. Zuchu utawezaje kukua kupitia Diamond? Mimi na uhakika kabisa ukumbi kama wa Royal Albert Hall, Zuchu huwezi Huwezi, bado hujafika level hizo. Lakini unaonaje ukianza mapema kujitangaza, kesho na kesho kutwa wewe ndio uitwe kwenye hayo majukwaa ambayo Diamond yeye ndo anaingiza pesa. Yaani wewe ukiitwa kule hela inaenda kwa Diamond. Inakuwaje? Na pale Diamond umemwachaje? Yaani nashindwa kuelewa. Diamond kamwacha Zuchu, Zuchu ameshindwa kujiongeza. Yaani ni kitu ambacho mimi kimeniwezesha kweli rafiki yangu. Na mimi nilichokuwa najua wakati Diamond anatangaza hizi show, najua kabisa Zuchu lazima awepo. Yaani mimi mwenyewe nasema hivi, Zuchu lazima awepo. Yaani nilikuwa na waza hicho kichwani, Zuchu lazima awepo. How comes Zuchu kaachwa? Alikuwa anaumwa, hakujisikia, alikosa visa. Mimi ninachojua the London boy ndo kakosa visa ya kwenda wapi? Kwenda London. Zuchu vipi? Mbona wewe hujaonekana? Je, umeridhika na ndoa tena mziki, mambo ya harakati za mziki hamna movement? Hatuna wasanii wa kike wa kimataifa. Nafasi zako za kwenda kujitangaza huendi. Yaani sisi hatuna msanii wa kike anafanya movement za kimataifa. Hatuna. Matarajio yetu yote ni kwa Zuchu, kwa sababu naamini yupo kwa mtu ambaye ni msanii mkubwa, yuko mikono salama. Yaani pale kwa Diamond ni njia panda ya kwenda kimataifa. Ni Zuchu yeye kuamua tu. Tukiwa kama Watanzania umetuangusha kwenye upande wa kimuziki. Basi hata usingeenda kuperform, basi nenda hata kama yani kusupport au gharama. Nenda basi hata simama pembeni support tu. Umetuangusha kwenye upande wa kimuziki. Au ndio ukweli? Sija kuongea kwa lengo baya. Naongea kwa lengo kwamba hata wewe pia ujiongeze hizi nafasi. Wewe ni binadamu hujakamilika. Sometimes ruhusu watu wakushauri. Ruhusu na hizi comment ujue pa kujiongeza. Fursa ya kuwa na Diamond ni waridi. Wewe utanukiaje uwaridi? Jux leo kapewa nafasi, sio biashara ya Diamond hata. Lakini angalia Jux kapewa nafasi, kafanya show. Of course kuna vitu vingine labda si hatuvifahamu. Lakini sisi tukija in public ways tunaamini umefeli. Labda kuna vitu vya siri sana vya ndani. Zuchu, inawezekana uwasilishaji wangu kawa mbaya au uwasilishaji wangu kawa mkali au nimekudisappoint kwa namna nilivyokuwasilishia huu ujumbe. Please naomba chukua ujumbe. Kama nimekudisappoint, I'm so sorry. Lakini huo ndio ukweli Zuchu. Lazima tujaribu kukuchallenge ukweli. Kwa nini tusiongee kama tunaona kuna sehemu tuna tatizo? Nafasi ya Diamond utakuja kuipata lini ya kwenda kuperform pale? Na tunajua kabisa hiyo ndio nafasi show ya Diamond kubwa zaidi. Diamond kaanza miaka na zaidi ya miaka 15 kwenye game. Imagine hiyo ndo kwa mara ya kwanza kapata fursa ya kuperform kwenye ile jukwaa, kwenye hiyo ukumbi. Je, una uhakika kama kapata zaidi ya miaka 15 atakuja kupata lini tena? Kama wewe ni msanii wake na mtu wake wa karibu zaidi unashindwa kwenda kwenye show, wameenda wazazi wake. Yaani mimi ndio kitu ambacho nashangaa. Diamond kaenda na mama yake Asma na familia yote mpaka Baba Levo. How comes msanii asiende? Yaani mimi ndio kitu ambacho mimi kinaniwazisha. Ndio maana nimesema hivi, I'm so sorry, huenda nawasilisha vibaya. Sorry. Lakini huo ni ukweli. Kwa nini sio wewe msanii? Wewe ndio biashara. Yaani wewe hiyo sehemu ndio nakuhusu zaidi ya hao watu wengine. Kwa sababu wewe ndio unafanya biashara. Wewe ndio unamuingiza Diamond pesa. Wewe ndio unatakiwa kuwa mkubwa. How? Bro. I don't even understand. Wow.